Au kuna athari ya tabi'in, au kuna athari ya wale waliofuata tabi'in, au kuna athari ya imamu kama maimamu wanne, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, au Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Abu Dauda, Imamu An-Nasa'i na Imamu Ibn Majah. Tumeelewana hapo? Al-Imamu Ibn Khuzaimah Ash-Shafi'i, Al-Imamu Ibn Mundhir mathalan, Al-Imamu Ad-Darimi, Imamu Ad-Darimi Ash-Shafi'i, Al-Imamu As-Sabuni Ash-Shafi'i, Al-Imamu Al-Lalakai. Hawa maimamu hawa, je, kuna yeyote yule ambaye amesema katika hawa maimamu wakubwa hawa, kuna yoyote ambaye ana kauli au aya au hadithi ambayo inasema tushirikie mazazi ya Mtume? Ipo? Sasa inapotokea uzushi katika Uislamu, yakaingizwa mambo katika Uislamu, Waislamu wana nini? Waislamu wanagawanyika. Na ndio maana mkiona huko nyuma ilipokuja bid'a ya Mashia, Waislamu wakagawanyika. Mwanzoni Waislamu walikuwa kitu kimoja, Waislamu walikuwa ni kitu kimoja. Walipokuja Mashia na bid'a zao, wanawatusi masahaba, wanawatusi wake za Mtume, wanafanya kadha na kadha na kuwakufurisha masahaba na kadha na kadha, Waislamu wakagawanyika. Walipokuja makhawarij kwa makundi yake yote, wakiwemo maibadhi, wanamtukana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib, maibadhi wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib, maibadhi wanamkufurisha Muawiya ibn Abi Sufyan, maibadhi wanamkufurisha Abdullah ibn Amr ibn al-As, wanawakufurisha baadhi ya masahaba. Tumefahamiana hapo? Hawa makhawariji wote kwa ujumla, kwa sababu na maibadhi ni katika makhawariji. Walipokuja wao pia Waislamu wakafanyaje hapo? Wakagawanyika. Kwa nini? Wameacha msimamo wa masahaba, wameacha maelekezo na mafundisho ya masahaba waliyachukua kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipokuja Murjia wakaja na bid'a yao ya irja, na wao wakasababisha Waislamu wakatengana. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo kwa kuna Waislamu ambao ni salafiyun, masalafi, wao wanashikamana na maelekezo na mafundisho ya masahaba. Ikapatikana kuna kundi la Mashia na wao wanaitwa Waislamu. Ikapatikana kundi la nani? Makhawariji na makundi yake ya maibadhi na wengineo, na wao wanaitwa nani? Waislamu. Wakapatikana Murji'a na wao wanaitwa nani? Waislamu. Wakapatikana Qadariya zama za Abdullah ibn Umar na wao wanaitwa Waislamu. Tumeelewana hapo? Wakapatikana Mu'tazila zama za Al-Hasan al-Basri na wao wanaitwa nini? Mnaona makundi yanazidi kunini? Makundi yanazidi kuongezeka, Waislamu wanazidi kutengana. Nini sababu ya kutengana? Kwa sababu baadhi yao wameacha haki. Ili Waislamu wawe kitu kimoja, washikamane na mafundisho na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wakifanya hivyo wakaufahamu Uislamu kupitia mafundisho ya masahaba walioyachukua kwa Mtume, Waislamu wote wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunawaambia masufi, Mashia, maibadhi, Murjia, Mu'tazila, Tablighi, Ikhwanul Muslimina, wote makundi yote haya, tariqa zao zote za sufia zote, tunawaambia acheni usufi wenu, njooni tushikamane na mafundisho ya salafu salih walioyachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili turudi tuwe kitu hiki kimoja, tukusanyike katika ufahamu na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله في الاستقامة. أنا سمع ابن تيمية رحمه الله katika kitabu chake الاستقامة، والبدعة مقرونة بالفرقة. Bid'a siku zote huwa inafuatana na furqa, yani bid'a inafuatana na kutengana, kwa sababu bid'a ikija sehemu lazima watu watengane, lazima Waislamu watengane. Kama anna sunnata maqrunatun bil jamaa, kama vile ambavyo sunna inaambatana na neno jamaa, yani umoja, yani watu wakusanyika katika sunna. Na sunna nini maana yake? Ni Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na mafundisho na maelekezo na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata masahaba kwa wema.
Kwa tukusanyike hapo, hivyo ndio vinatukusanya. Kwa hiyo anasema fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa, husemwa watu wa sunna na jamaa, yani kwa maana wao wameshikamana na sunna. Sunna ambayo ni ipi? Qur'an, hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho na maelekezo ya masahaba na wale waliofuata masahaba kwa wema. Hiyo ndio inaitwa sunna. Kinyume chake ni nini? Ni albid'a. Kama yuqalu ahlul bid'i wal furqa, ahlul bid'ati wal furqa, kama ambavyo inasemwa kwamba hawa ni watu wa bid'a na watu ambao wanaleta kutengana, wanasababisha kutengana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya bid'a zao. Waqala rahimahullah fi mawdhin akhar, na akasema rahimahullah Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika sehemu nyingine, kama fi al-Majmu', kama ilivyokuja katika Majmu' al-Fatawa, na vile vile naam, katika Majmu' al-Fatawa, mu'arrifan ahla sunna, akiwa anawaelezea ahlu sunna kwamba wao ni akina nani, akasema humul mutamassikuna bikitabillah, ahlu sunna ni wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mattafaqa alaihi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, na yale waliokubaliana kwayo wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema. Intaha kalamuhu rahimahullah, yamekwisha maneno yake Allah amrehemu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo sisi tunalazimisha tufate Qur'ani na Sunna na yale waliokubaliana kwayo wema waliotangulia na ile miongozo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama akiwa ni sahaba moja. Na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala katika kitabu al-Umm aliposema kuhusiana na asili ambayo tunatakiwa tuchukue dini katika asili hiyo, akasema al-aslu kitabun, asili ambayo tunatakiwa tuchukue dini yetu ya Uislamu ni kwenye Qur'ani au sunna, au tuchukue katika sunna au vyote, au aqwalu baadhi salaf as-sahaba, au kauli za baadhi ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima wote au hata mmoja akisema kwamba hili ni katika dini ya Mtume, basi ni Uislamu huo, na ndio tunatakiwa tuchukue hilo neno, kwa sababu yeye kamsikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Au ijma'i al-a'imma au ijma'i al-ulama au makubaliano ya wanachuoni. Vitu vingapi hivi ya ikhwata? Vitu vinne: Qur'an, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo na mafundisho na miongozo ya masahaba, na si lazima wawe wote, hata mmoja, na vile vile ijma'u ya umma tangu alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika zama zetu hizi, maulama wakifanya ijma' na makubaliano katika hukumu ya masala, basi sote tunatakiwa tufate maelekezo haya. Waqala aidan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Minhaj as-Sunnah na sehemu nyingine katika Majmuu al-Fatawa anasema wa madhhabu ahli sunnah wal jamaa, na madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa qadimun ma'ruf, ni madhhabi ya zamani. Madhhabi ya ahli sunna wal jamaa, madhhabi ya salaf, ni madhhabi ya zamani. Allahu akbar. Madhehebu haya ya salaf, yani kuwa wewe ni salaf, madhehebu yako sio madhehebu ambayo yameanza zama za Ibn Taymiyyah, hapana. Sio madhhabu ambayo yameletwa labda na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, hapana. Sio madhhabu ambayo yameletwa na Sheikh al-Islam Ibn Baz au Al-Faqih Ibn Uthaymeen au al-Muhaddith al-Asr Al-Albani au muhaddith rubu' al-Yaman Al-Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, au labda ni madhhabu ambayo yameletwa na Rabi' ibn Hadi al-Madkhali au Al-Sheikh Aman al-Jami. Sio madhhabu ambayo yamekuja hivi karibuni, la, ni madhhabun qadimun, ni madhhabu ya tangu kabisa, kabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malika wa Shafi'i wa Ahmad, na madhhabu ambayo yapo Kabla Allah hajamuumba Abu Hanifa wala Malik wala Ashafi wala Ahmad. Imamu Abu Hanifa amekufa mwaka 150, amekuta madhhabu ya salafi yapo, amekuta madhhabu yapo Imamu Abu Hanifa. Al-Imam Malik amekuta madhhabu yapo. Al-Imam Shafi'i amekuta madhhabu yapo, anazaliwa mwaka 150, Imam Shafi'i anakuta madhhabu ya salafi yapo. Al-Imam Ahmad madhhabu ameyakuta haya madhhabu ya salaf ni madhhabu ya zamani kabisa. Fa innahu madhhabu sahaba, haya madhhabu ya salaf, huwa wewe ni salaf, huwa wewe unajinasibisha na madhhabu ya salaf, ni madhhabu ya masahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, madhhabu ambao wameyapokea kwa nabii wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni madhhabu ambayo yana isnad mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man khalafa dhalika kana mubtadi'an inda ahli sunnah wal jamaa, yoyote yule atakayekuwa ni mwenye kufanya bid'a ambaye atakuwa ni mzushi, basi huyo akikhalifu madhehebu haya ambayo ni ya tangu, madhehebu ambayo masahaba waliyapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akienda kinyume nayo atakuwa ni mzushi, atakuwa ni mzushi, ni mtu wa bid'a kwa ahlu sunna wal jamaa. Tumeelewana ya ikhwata? Huyo atakuwa ni mzushi huyo. Ahlu sunna watasema huyu ni mzushi kutokana na ile bid'a yake ambayo ameifanya, ambayo iko kinyume na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na maelekezo na mafundisho na miongozo walioipokea masahaba kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na ijma ya umma. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mubtadi'a, atakuwa ni mzushi. Kwa hiyo neno ahlus sunna wal jamaa ni jina na ni sifa ya masalafi ambao wanashikamana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na mafundisho na maelekezo na ufahamu wa masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kwa hali hiyo mtu anakuwa ni salafiyun sidqan, salafiyun haqqan wa sidqan. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.